Na Mtume anasema katika hadithi aliyopokea Alimamu Ahmad, hadithi iliyosahihishwa na Alimamu Alalbani katika Sahihu Ljami ukurasa 2709, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, zawajat nafsaha, atakayejiozesha yeye mwenyewe, bighairi idhni waliyiha, bila ya ruhusa ya walii wake, fanikahuha batil, fanikahuha batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Ndugu Muislam, ukija ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Nisai sura ya 4, Qur'ani imeweka wazi si ruhusa kumwoa mwanamke bila ya idhni ya wali wake. Fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni kwa idhni na ruhusa ya wazazi wao. Hii ndiyo nguzo ya kwanza kabisa katika ndoa. Masala yatakuja sasa, mtoto anataka kuolewa, mzazi mwanamume aliyekuja kupiga hodi hamkubali kwa sababu anaangalia qawarira min fidda. Sheria ya Kiislamu inasema binti yule afanye namna zote, akutane na marafiki wa baba, ndugu, jamaa, ashauriwe baba ya kwamba unavyofanya sivyo, madama mwanamume ana sifa zote zinazotakikana katika Uislamu amwozeshe. Akiamua kukataa katu katu kabisa, basi lazima binti akubali kumsikiliza mzazi wake na aache kusema mapenzi ni maradhi, sasa nitakufa kwa kumkosa fulani, kwa sababu kama ataamua kufosi na kukimbia na yule, basi tatizo kubwa kabisa atalipata kwa kwenda kinyume kabisa na radhi ya mzazi wake. Mzazi ana nafasi katika Uislamu kiasi ambacho atakapokuita na akakwambia mke wako simtaki na umuache, sheria ya Kiislamu inakwambia mridhishe mzazi wako.